Dini ni upendo. Unaweza ukawa na sijida kubwa, ukawa na kanzu ya milioni 2, lakini kama roho mbaya, roho hapa hapa. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anataka watu wenye upendo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na upendo, alikuwa na wakarimu watu, alikuwa anaishi na watu, mpaka mtu anakuja kunya mavi kwenye mlango wa Mtume. Wewe unaweza kukubali mtu anye mavi kwenye mlango wako? Utotoka na panga wewe. Lakini angalia subira na upendo aliokuwa nao mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtu anakunya kinyesi nje ya nyumba yake, lakini subira na upendo anavumilia. Angalia mtu anakwenda zaidi, anakojoa mpaka ndani nini ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini bado hakatwi panga. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapaniki kwamba huyu ni nani anakojoa mbele yetu? Nani anakojoa mbele ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini Mtume anawaambia inna Allaha masabirina, subirini nyinyi,